Wa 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 he, usikii sasa mazee, naona story fulani kuko hivyo pande za Wajir bana. Amini usiamini, msichana mdogo sana wa miaka 17 anaitwa Girl. Usikii saa bana, huyu madam aligenya na saa hata ile kugenya mazee, vile walimfanya ndio mbaya. Unasikia ati huyu madam ile kitu ilifanya auliwe ni kwa sababu yeye alikataa kuingia into a forced marriage na mzai mwenye ako 55, and as a result sasa huyu msichana mdogo aliuliwa, alafu after kuuliwa mazee akateketezwa, baada akachomwa. Postmortem ikiangaliwa inasema that huyu msichana anaitwa Girl alikuwa amechomeka kwa mwili yake 100% na pia bado spinal cord yake bado ilikuwa na ngori. Sasa wewe unasikia aje? Huyu msichana mwenye ako hapa hivi in question anaitwa Girl. Usikii sana ni msichana mwenye yeye ni refugee, anaishi huko hivyo kwa camps zile za refugees. Sasa 27 days ago aliendewa na hii mbogi yenye ilikuwa imlete huku hivi pande za Wajir. Mark ile distance aliletwa ni over 150 kilometers, akaletwa aolewe na mzee mwenye anaitwa Mohamed. Na huyu madam anaitwa Girl amekuwa mpaka anapigia mkoro wake tenje, anatuma mpaka ma voice notes akimwambia mazee, mimi niko mbaya huku hivi bana, watanimaliza, hebu angalia uso yangu imevura, mimi huku napigwa kila siku 24/7. Lakini mkoro wake imekuwa ngatu anachukulia hii story lightly. Sasa ndio juzi hii story ikihappen, wakiwa wametoka kuswali kwa hiyo shughuli yao, wakiwa wametoka kuswali, huyu mokoro akapigiwa tenje na huyu msichana akamwambia ni aje, usikisa mi bana, wameanza kunichoma choma na kunidunga na visu na hata tenje yangu anachukua. Na mpaka huyu madam mama yake sasa akapigiwa simu na mtu mwingine on that same day akamwambia that wewe huyu mtoto wako kumuona tena itakuwa ni ngori. Na hapo na hapo Sunday penye wakampiga mbaya na hizo mavisu bana, juu hata postmortem ikitolewa bana inaonekana huyu madam ako na cuts zenye ni visibly mazizi zenye unaweza ona hivi. Sasa huyu madam vile tunabonga saa hizi anaitisha justice ya mtoto wake, huyu mama ya mtoto, na mtoto mwenyewe bana mambo yake imeshaisha, ni luere luere. Huyu Mohamed mwenye ako sasa the main suspect vile tunabonga saa hizi ametiwa wapi? Ako mbaroni. Lakini hawa wengine wawili wenye inasemekana pia walisaidiana kwa hii shughuli, sasa hizi ndio shughuli za investigations bana mazee zina happen, ndio wajue rada ni gani na nini itafanyika. Hey, lakini ndugu zangu wa huko hivyo pande za Wajir bana, msichana wa 17 si ni msichana mdogo bana, msichana mdogo ako na life yake ahead. Hebu imagine huyu mzai mwenye ako 55 ameishi miaka mara tatu ya huyu 17. 17 times 3 si ni 51. Sasa mbona wanaweza fanya msichana mdogo hivyo atikisa na maana mazee amekataa kabisa kabisa kuolewa. Na mimi hata kitu imenishtua na hii story ni ati unasikia ndio wakuje kumfanya hii mbaya. Ah, sasa wenye walimfanya mbaya walikuwa wametoka pande zao mazee za kuswali. Mimi nashangaa kwani hata wakiomba si God angewarevealia tu, angewapiga revelation mazee aonyeshe kitu yenye wanaenda kufanya, sio kitu mzuri. Furthermore, saizi vile tunabonga, aso alimsaidia kufanya hii shughuli ama wenye walifanya hii shughuli, saizi wako kwa Ramadhan, na Ramadhan inakuanga the holy month ya hii mbogi yenye ilifanya hii shughuli. Sasa how comes msichana mdogo bana mazee, kitu kama inaweza mhappenia? Yo, watu mnajua sheria, hebu mniambie hii kesi ya huyu msichana mdogo itaisha aje? Juu unajua mara mingi unaweza pata labda hii kesi wataambiana watu waende wakaisettle huko hivyo nje, so upate mzee amelipa labda mambuzi kadhaa ama ni aje. But mi pia kwa history yote mtu mwenye mimi naweza blame hapa ni mama ya huyu dem mwenye aliuliwa, because what do you mean wewe mtoto wako anakupigia tenje kila siku akikwambia hivyo, lakini wewe haufocus na vile utamsaidia, wewe una focus na yeye akubali, because hata ma relatives kadhaa wa huyu dem walikuwa wanamconvince ile ya kubali kubali, uangani mbaya. Yo, watu wa Wajir, big up mazee.